Maafisa wa afya katika jiji la SHANGHAI nchini CHINA wamesitisha ufikishaji wa chakula katika maeneo ya hospitali katika jiji hilo ikiwa ni kutoa tahadhari kufuatia ongezeko kubwa la wagonjwa UVIKO 19. Kwa sasa sheria mpya nchini humo haziruhusu mtu yoyote kusambaza biashara ya chakula katika eneo lolote la hospitali, bali watahakikisha wanachukua hatua za dharura za kufikisha chakula katika eneo hilo. Hivi sasa wananchi wanaoishi katika eneo la jiji la SHANGHAI wanalazimika kukaa karantini katika vituo vya afya vya serikali vilivyotengwa ili kuhakikisha wanadhibiti maambukizi ya virusi vya UVIKO 19. Taarifa zinaeleza kuwa watu wanaoishi nje kidogo ya jiji hilo wako huru kuondoka majumbani. Takriban wiki ya 7 sasa, jiji la SHANGHAI limo katika vizuizi vikubwa kufuatia mlipuko mwingine wa ugonjwa wa UVIKO 19. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii INSTAGRAM, TWITTER na FACEBOOK, na hii ni Daily News Digital.